Siku leo mtu mzima Harmonize aliweza kufika viwanja vya Mkapa pale na kutua na helikopta, kitu ambacho kimeleta maneno mengi sana na komenti tofauti kutoka kwa mashabiki. Sasa leo mtu mzima Harmonize aliweza kutua na helikopta hiyo katika viwanja hivi kwa ajili ya kufanya sound check. Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu siku ya tarehe 30, siku ya Mwananchi Day, itakuwa ni siku special sana kwa klabu ya Yanga, ambapo kama tulivyoweza kuona kwenye siku ya Simba Day, mtu mzima Diamond aliweza kufika pale na kufanya show ambayo ilikuwa ya kabambe kabisa. Je, Harmonize siku hiyo ya show ambayo itakuwa ni Jumapili, siku ya tarehe 30, atatua na usafiri gani katika viwanja hivyo? Kama leo siku ya sound check tu ameweza kutua na helikopta, lakini kitu kizuri zaidi hakuwa peke yake katika helikopta hiyo, alikuwa na baba yake mzazi. Sijui unanielewa, yeye mwenyewe anamuita Baba Konde. Sasa unaweza kuona kama ni experience nyingine ambapo mzee wake ameweza kumpa, huenda hakuweza kuipitia kwa kuandika caption moja baadhi ya video zake ambazo Harmonize alizoposti kwamba mzee, naona kijasho kinakutililika kuelekea siku hiyo, siku ya kesho tarehe 29 Dodoma pale katika viwanja vya Jamhuri itakuwa ni uzinduzi rasmi kabisa wa kampeni za CCM kuelekea uchaguzi. Sasa wasanii ni wengi sana ambao watakaweza kufika siku ya kesho, lakini kupitia page ya Harmonize ameweza kuposti kwamba atakuwepo Dodoma pamoja na Diamond pia. Baada ya muda akaja kuposti kwamba pia atakuwepo Dodoma kwa siku ya kesho tarehe 29 pale Jamhuri Dodoma. Unahisi kuna kitu gani ambacho kitaenda kutokea baina ya watu wawili wakienda kukutana? Kwa sababu sisi Bona TV tutakuwa live, tunaomba tusiache kusubscribe na kuwa kwanza kupata update zote na pia kuweza kuishuhudia live kesho. Tutaenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Twitch kutokea Bona TV, still stuck on us.